Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu faadhaqnahum bima kanu yaksibun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yafahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah wa ya hurras al-aqidah, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Watukufu wa Islam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa neema zake anazotuneemesha kila leo, na pia tunachukua fursa hii adhim kutanguliza swala na salamu na baraka tele kwa kipenzi chake na kipenzi chetu sana, mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, na kuhusieni pamoja na kujihusia mimi binafsi kumcha Mungu. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Hakika watu hawajawahi kuhusiana wasia uliokuwa bora zaidi ya kuhusiana kumcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika kumcha Mungu ndiyo sababu ya mafanikio kwa kila anayetaka kufaulu. Mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya zaidi ya moja, tosheka na hii, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yoyote mwenye kumcha Mungu, Mwenyezi Mungu humfanyia wepesi katika maisha yake yote. Allahumma ij'alna min ibadika almuttaqin. Ndugu zangu, baada ya hayo matatu niseme tu kwamba tumekutana katika Ijumaa nyingine, na kawaida ya Ijumaa hizi kabla ya kuswali rakaa mbili za swala ya Ijumaa tunahusiana machache na kukumbushana katika yale ambayo kwamba yatamridhi na kumridhisha Mola wetu, lakini pia yatarudisha manufaa na faida tele katika maisha yetu sisi ya kheri. Ndugu zangu, leo tuzungumzie maneno yanayojulikana sana katika dini, na baadhi ya wanachuoni wanasema ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa walioipokea ni Imam Al-Baihaqi, lakini wengine wanayanasibisha na mmoja katika watu wa kheri. Lakini ni maneno, pamoja na kuwa ni maneno, lakini yana maana kubwa ukizingatia mengi katika yale yanayokuja katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizokuwa sahihi, lakini pia hata katika aya. Miongoni mwa aya zinazoshabihiana na maneno hayo ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika suratu Al-An'am aya namba 129. Mungu anasema, wakadhalika nuwalli adh-dhalimina ba'dha bima kanu yaksibun. Wakadhalika nuwalli adh-dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun. Anasema baada ya kutaja historia ya watu fulani waliopitia katika maisha magumu sana, maisha ya dhiki, maisha yaliyowapelekea wakajawa na hofu na huzuni na wakakosa furaha kabisa.
Kwa sababu ya utawala uliokuwa ukiwatawala, Mwenyezi Mungu alisema maneno haya baada ya kutaja historia yao, wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dha bima kanu yaksibun. Anasema hivyo huwa sisi tunawalipa waliokuwa wanajidhulumu nafsi zao kwa kumuasi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwaletea mtawala mwenye kuwadhulumu wao, kwamba ilivyo utakavyokuwa wewe au namna jamii yoyote itakavyokuwa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuitizama hali na mazingira ya jamii fulani ndipo huwaletea kiongozi anayefanana na wao. Watu wakiwa wema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalipa kuwaletea kiongozi mwema, na watu wakiwa wabaya, mafisadi, wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ushahidi wa aya hii Mwenyezi Mungu huwaletea kiongozi mbaya. Ndipo napotaka kulisema neno hili, wanasema wenye kusema, wengine wanasema ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaifa ma takununa yuwalla alaikum, vyovyote mtakavyokuwa nyie, basi jueni kwamba ndivyo mtakavyotawaliwa. Msipate sababu ya kutaka kuwekwa pahala ambapo nyinyi wenyewe hamjajiweka. Ikiwa peke yako, usitake watu wakusifu wakati mwenyewe hujazitafuta sifa njema. Jiweke pahala ambapo mwingine ni rahisi wewe kukuweka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema itaku mawadhi'at tuhami, jiepusheni na sehemu za tuhuma tuhuma. Kwa mfano sio mzuri sana. Mimi leo nyinyi mnanijua kwa miaka mingi, sifa zangu, hali zangu, na mpaka nimefikia mtu mzima kiasi hiki. Ukanikuta siku moja, Mungu aniepushe, nimekaa baa natia story tu na watu, kisha ukataka nisisemwe vibaya kwa kukaa kwangu pale. Itaku mawadhi'atuha kaifa ma takunun yuwalla alaikum, vyovyote mtakavyokuwa nyinyi, basi jueni ndivyo mtakavyowapata watawala kwa sampuli yenu. Wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun. Mwenyezi Mungu anasema hivyo, siku zote tunawatawalisha waovu mtawala muovu kwa sababu ya machumo yao. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd, fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhi barakati minas samai wal ard walakin kadhabu fa adhaqnahum bima kanu yaksibun. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia tunamsalia kwa mara nyingine kipenzi chake na kipenzi chetu sana mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kwa mara nyingine na kuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana kumcha Mwenyezi Mungu kwa kutumia kila alichotupa, kwa kukifanya ni rasilimali, lakini ni pembejeo au ni nyenzo ya kutufikisha katika takwa ya kweli, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu atufanye sisi miongoni mwa waja wake almuttaqin. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anasema hivi katika Qur'ani, kumalizia maudhui yetu. Maudhui yetu leo, kama unayatafutia jina, sema nitakavyokuwa mimi ndivyo atakavyokuwa mtawala wangu. Kaifa ma takunun yuwalla alaikum. Nachotaka kusema, tuko katika kipindi cha uchaguzi, na inshallah mwezi huu tarehe 27 tunakwenda kuwachagua wenye viti wa serikali za mitaa yetu ili wakatutawalie maisha yetu. Kwanza niseme ni jambo muhimu sana. Kuna baadhi ya watu hapa hawatokwenda kuchagua, lakini sio vizuri, ni fursa hiyo. Tulisema wiki iliyopita lazima ujue mambo manne katika maisha yako, na tukayataja. Kiarabu yanaitwa tahlilu kadhin. Lazima ujue nguvu yako, lakini lazima ujue udhaifu wako, lazima uzijue fursa zako na ujue yale yanayotishia kukuangusha katika maisha yako. Tulisema sana katika wiki iliyopita, hatutaki kurudia yale. Miongoni mwa mambo manne haya, kuzijua fursa za kutengeneza maisha yako, maisha ya kawaida, lakini pia maisha ya kiibada. Mwenyekiti wa serikali za mitaa ana nafasi kubwa katika maisha yako kwa nchi tunazoishi. Lazima ulijue hilo. Wewe leo ukitaka kitambulisho, ukitaka ajira, ukitaka pasipoti, ukitaka kununua kiwanja, ukitaka kuoa, ukitaka kuhama na kuhamia, ukitaka kupangisha, ukitaka kila unachokitaka, utakwambia tuletee utambulisho wako. Utambulisho hautoki kwa babako. Kwa mujibu wa nchi yetu, lazima uende kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa akutambue ndio upate pasipoti, akutambue ndio mtoto wako apate kuandikishwa shule, akutambue ndio uweze kufungua akaunti, akutambue ndio upate ajira. Lakini tumesahau kitu kimoja. Wengi tunazungumzia tupate viongozi bora, lakini sisi wenyewe ni wabora? Mmoja katika mashehe zangu aliniambia, ukitaka kuujua mkao wako, tizama mkao wa mwenzio. Umekaaje kaaje, tizama yule aliyoko mbele yako. Anil mar'i la tasal fabsir qarinahu, usimuulizie mtu tabia zake, tizama rafiki yake, kiongozi wake, baba yake yuko na, ndio utamjua huyu ni mtoto wa fulani au huyu ni raia wa fulani. Tunataka viongozi bora. Sisi wenyewe tunao ubora wa kuletewa na Mungu viongozi bora. Niwaambie ndugu zangu, ugumu huu wa maisha au wepesi wa maisha sio awamu za serikali zinazozitawala kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Nasema maneno hayo sharti ujue hapa nazungumzia kitabu cha Mungu Qur'ani, nazungumzia Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huko tunaambiwa ugumu wa maisha sio sababu yake mtawala, kwa wewe unaotawaliwa ndio sababu ya kuleta ugumu wa maisha. Qur'ani inasema hivyo na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinasema hivyo. Unaweza kuwa unapiga kelele tu, lakini wewe mwenyewe ndio wakupigiwa kelele. Wewe mwenyewe ndio unaoivuruga. Kaifa ma takunun yuwalla alaikum, mtakavyokuwa ndivyo mtakavyopata watawala. Twendeni tukajisafishe nia zetu, tuwe wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuletee viongozi wema, na wema ni kutengeza takwa tu. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu faadhaknahum bima kanu yaksibun. Anasema hivyo Mungu, lau watu watamwamini Mwenyezi Mungu kikweli na wakamcha kisawasawa, Mungu ana khiana, la fatahna alaihim barakati minas samai wal ard, tutawafungulia baraka kutoka mbinguni na baraka kutoka ardhini. Walakin kadhabu, bahati mbaya wao wamejiachia, wanamuasi Mungu, mafisadi, madhalim, wachawi, wametawaliwa na husda na roho mbaya. Mungu anasema kwa sababu hiyo tukawaletea adhabu kutokana na hali zao. Mwenyezi Mungu atukinge na hali.
Siku moja Hajjaji ibn Yusuf, wanaosoma historia nikitaja jina la Hajjaji ibn Yusuf wanamjua. Aliwahi kupita mtawala mmoja mbaya sana, aliyokuwa akiwadhulumu watu, akiwatesa watu, akiwaharibia watu maisha yao. Mmoja katika watu akachoka, akajilipua, akamfata Hajjaji ibn Yusuf katika hadhira, akamwambia, kwa nini wewe huwaongozi watu kama alivyokuwa akiwaongoza watu Sayyiduna Abu Bakar na Sayyiduna Umar? Unatupeleka puta. Najua nasema maneno haya utaniua, lakini nakwambia ukweli. Kwa nini unatufanya hivi? Na historia huko nyuma inayosema walipita viongozi wazuri tu, raia wakawa wema. Sikiza jawabu la Hajjaji ibn Yusuf, mtawala mkuu, akawaambia, tabadharu ataammaru lakum. Tabadharu, si mnanifananisha na Umari ibn al-Khattab katika utawala wake, mnataka niwe kama Abu Bakar katika utawala wake, mnataka niwe kama Uthman ibn Affan katika utawala wake, basi na nyinyi jiwekeni kama raia waliokuwa chini yao. Ndio akisema tabadharu, basi kuweni kama akina Abu Dharri, hata ammar lakum, mimi nitakuwa kama Umari kwenu. Lakini nyie mko hivi, mnataka mie niwe kama Umar? Haiwezekani. Takununa yuwalla alaikum, kwa kuwa ndivyo mtakavyotawaliwa. Sayyidina Ali ibn al-Khattab, namaliza, pia naye aliwahi kuulizwa wakati wake, mbona kipindi hiki chako zimetawala fitna, magomvi, watu kuuana? Hali hiyo hatukuiona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali hiyo hatukuiona kwa Abu Bakar, kadhalika hali hiyo hatukuiona kwa Umar wala Uthman. Wewe hali vipi? Akasema, inna Aba Bakarin wa Umaru, hakika Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar kana amiraini, walikuwa ni maamiri na viongozi wawili, ala mithli, kwa raia mfano wangu. Umari na Abu Bakar, raia wao nilikuwa mimi. Msimtizame Abu Bakar tu, msimtizame Umari tu, nitizameni mimi katika kipindi chao nilikuwaje. Ndio inna Aba Bakarin wa Umar kana amiraini ala mithli, Abu Bakar na Umar, mimi ndio nilikuwa raia wao na mfano wa kama mimi, watu safi kabisa. Walakin ana amirun ala mithlik, mimi ni amiri juu ya mfano wako wewe. Yatatokea tu, tukitaka tusitokee. Wito wangu kwenu, pamoja na kwamba tuna hamu, tunatarajia, tunakwenda katika uchaguzi, tunataka tupate viongozi waliokuwa bora wacha Mungu, tukatengeneze sisi kwanza ucha Mungu wetu. Haya ndio mafundisho ya Qur'ani na ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidhani kama kuna mtu ataondoka hapa na kigagaziko hajaelewa, hajafahamu. Mwenyezi Mungu atujalie tusimame katika haki, ili Mwenyezi Mungu sisi atujalie tupate viongozi bora. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma jami sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minhum sayyiduna Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din waqtim lana bikarimika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimus salah.